نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من الضلال ومن النار، آمين. وبعد، أولا أوصيكم ونفسي بالتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون ولا عدوان إلا على الظالمين. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biauni llahi tabaraka wa taala, leo tutakuwa tunamzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi ana vyeo vikubwa viwili, yani nabiyan wa rasula, nabiyun wa rasulun. Yeye ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ni vyeo vikubwa kabisa ambavyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amempa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo biauni llahi ta'ala tutaona neema gani iliyopatikana kwa umma huu kwa kujiwa na huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu walikuwa katika hali gani kabla hajaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakuta watu wapi na akawatoa wapi na akawaweka wapi? Leo watu wako katika hali gani? Leo watu wako katika hali nzuri hii tulionayo, na walikuwa wenzetu kabla yetu wana hali nzuri zaidi ya hii walioachwa nayo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo kabla aliwakuta katika hali gani? Tutawasikiliza wenyewe wale waliokuwepo zama hizo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasema nini. Ikhwata al-iman, Allah tabaraka wa taala anaeleza ndani ya Qur'an. Kwanza lazima tukubali habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna anayeweza akazieleza na akamaliza, kama ambavyo hakuna mtu leo katafsiri Qur'ani kisha akafanya nini akamaliza tafsiri ya Qur'ani, haijaisha. Hata kama utajaza nyumba hii bado tafsiri zinaendelea. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema hata kama itakuwa yanaandikwa maneno yake kwa kutumia bahari, basi bahari itakauka. Hata ulete mfano wa bahari kama hizo tena nyingi zitakauka, lakini bado maneno ya Mwenyezi Mungu bado yapo. Kadhalika hakuna anayemjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uzuri wake na utukufu wake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye aliyemuumba tu ndiye anayemjua zaidi. Kila mmoja ataeleza kwa mukhtasari vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemfahamisha kufahamu. Allah tabaraka wa ta'ala anasema laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Kabla aya hii anasema wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katumwa kwa watu wote. Hatukukutuma, wama arsalnaka, hatukukutuma Muhammad ila isipokuwa kafatan linnasi, Uende uwe ni mtume wa watu wote. Bashiran, uwabashirie kheri wale watakaofanya vizuri kwamba wana malipo mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadhiran, na ukawaonye wenye kufanya matendo maovu kwamba wana balaa, wana hatari mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wana adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wa ulimwengu mzima, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma Muhammad isipokuwa uwe ni rehma kwa ulimwengu mzima. Yani ule utume wake, ile kuwa yeye ni rasul kwa kupewa risala na Allah subhanahu wa ta'ala, kuchaguliwa na Allah kuwa mjumbe wake, basi hii ni rehma kwa ulimwengu wote. Ikhwata al-iman, mtume huyu amekuja kwa lengo la kuwatoa watu katika kiza na kuelekeza katika nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, la shaka ni neema kubwa kwa ulimwengu kwa kujiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haswa inakusudiwa ule ujumbe aliyoleta kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, haiwi tu hivi hivi, haitokei tu kwamba mtu akawa mtume, na tumetaja vyeo vyake viwili, nabiyan wa rasula, na mtu anaanza kuwa nabii kisha anakuwa nini? Mtume. Wako katika mitume ambao wana vyeo viwili viwili, nabiyan wa rasula, na wako wengine ni marasuli lakini sio nini? Manabii. Manabii ni wale ambao wameteremshiwa wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawakupewa kaumu, hawakupewa watu wa kuwafikishia, kama vile Adam alayhi salam, kama vile Khidr alayhi salam. Hawa ni manabii lakini hawakupewa kaumu. Lakini rasul ni yule aliyepewa wahai kisha akapewa na watu wa kuwapelekea huo ujumbe, mfano Nuh, ambaye Nuh huyu kama Allah subhanahu wa ta'ala, kadhabat qaumu Nuhi almursalin, watu wa Nuh wamewakadhibisha mitume wote. Huyu Nuh alikuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana ukiulizwa mtume wa kwanza katika ulimwengu kutumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, usijibu Adamu, sema Nuhu alayhi salam. Adam ni nabii wa mwanzo kutumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni nabii lakini sio mtume wa mwanzo. Ni nani? Nuhu alayhi salam. Ikhwata al-iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema amemchagua yeye, amemchagua, hakuwa tu hivi hivi kama walivyochaguliwa wengine. Allah anasema inna Allah astafa Adama wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Mwenyezi Mungu amemchagua Adam, kwa maana si unatokea tu unachaguliwa. Inna Allah astafa Adam wa Nuhan, na Nuhu vile vile kachaguliwa, wa ala Ibrahima, hapo kwa Ibrahim ndipo anapoingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala Imrana ala alalamin, huko kwa Yakubu na kizazi chake wanaingia hapo kwa Imran. Ikhwata al-iman, kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni akachaguliwa. Hata utakavyoona Mwenyezi Mungu akimsifu Mama Maryam alayha salam akisema ya Maryam, malaika wanamwambia kwa kusema inna Allaha astafaki, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kakuchagua wewe, wataharaki, kisha akakufanya uwe ni mwanamke tahara, yani hujaguswa na mtu yoyote. Wastafaki, kakuchagua tena, ala nisa'il alamin, kwamba wewe uwe juu ya wanawake wote. Ikhwata al-iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hapa katika hadithi ambayo katika Sahih Muslim kitabu al-Fadhail, anasema inna Allaha astafa Kinana min waladi Ismail, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua Kinana kutoka katika watoto wa Ismail. Wastafa Quraishan min Kinana, na akawachagua Makureishi kutoka kwa huyo Kinana. Wastafa min Quraish Bani Hashim, Mwenyezi Mungu akawachagua Bani Hashim kutoka kwa Makureishi. Wastafani min Bani Hashim, na mimi akanichagua kutoka katika Bani Hashim. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama silsila yake ambavyo inavyoonyesha.
Na hii inaonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni binadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni binadamu, na ndio maana kazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni siku ya Jumatatu. Na alipoulizwa kwa nini unafunga, akasema hii ni siku ambayo ulitu fihi, mimi nimezaliwa katika siku hii. Ikhwata al-iman, kuna ikhtilafu baina al-ulama juu ya tarehe sahihi aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuna ikhtilafu juu ya siku aliyokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku aliyozaliwa na ndio siku aliyokufa hiyo hiyo, yani siku ya Jumatatu katika Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo 6. Lakini wako wanaosema amezaliwa tarehe 8 na wako wanaosema amezaliwa tarehe 10 na wako wanaosema katika ulamaa amezaliwa tarehe 12, lakini wengi wanasema hii tarehe 12 ndio ulamaa wengi wameeleza tarehe 12 ndio mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni jambo ambalo wamekhtalifiana ulamaa juu ya siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iman, biauni llahi ta'ala, nataka nieleze hali ambayo walikuwa nayo wenzetu waliokutwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu huu kabla yetu sisi, walikuwa katika hali gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema in kanu min qablu la fi dhalali mubin, watu walikuwa katika upotovu wa wazi kabisa, walikuwa wamepotea. Fi hadithi Umm Salama fi qissati alhijrati ila alhabasha wa muhawarati Jaafar radhiyallahu anhu linnajashi. Hapa tutaona masahaba walipokwenda katika hijra yao, walipohamia Ethiopia na wakakutana na mfalme yule wa Habasha ambaye ni Najashi. Muhawara, yani mjadala uliokuwa utokea pale baada ya Makureishi makafiri wa Maka kwenda kutaka kumwomba mfalme awape wale watu waliokimbilia pale, asiwape hifadhi na warudishe Maka ili wakaendelee kuadhibu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipopewa nafasi Jaafar bin Abi Talib radhiallahu anhu kueleza yale yaliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa sikiliza vizuri, hapo ndio utapata faida kubwa sana na utaelewa Mtume Muhammad aliwakuta watu katika hali gani na amewaacha watu katika hali gani. Jaafar ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema amefanana naye khilqan wa khuluqan, kafanana naye kwa umbile na tabia. Yani ukimwona Jaafar kama vile umemwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama anavyosifiwa bintu Fatima bintu Rasulillah, Fatima binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna vile alivyomshabihi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema, sikiliza Jaafar radhiallahu anhu anavyosema, anasema ayuha almalik, ewe mfalme, kunna qauman ahli aljahiliya, sisi tulikuwa ni watu majahili. Yani majahili maanake hatujui chochote. Anamwambia naabudu alasnama, tulikuwa tukiabudu masanamu, wanakulu almayita, na tulikuwa tunakula maiti, wanati alfawahisha, na tunayaendea machafu. Na machafu hapa yaweza kuwa inakusudiwa zinaa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala taqrabu alfawahisha ma dhara minha wama batan wala taqrabu zina innahu kana fahisha. Allah anasema zina ni nini? Ni uchafu. Hapa anasema wanati alfawahisha, na neno itiani alfawahish maana yake ni uzinifu. Wanaqta'u alarhama, sisi tulikuwa tunawakata ndugu, yani hatuna mpango na ndugu sisi. Unajikata kama vile mnyama. Wewe kama umezaliwa peke yako katika ulimwengu, umekuja peke yako. Wanasiu aljiwar au nusiu aljiwar, tulikuwa tunaishi vibaya na majirani zetu. Yaakulu alqawiyu minna dhaif, Ilikuwa mwenye nguvu anakula mali ya mnyonge. Angalia, anaeleza Jaafar, anaeleza walikuwa katika hali gani na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kawaweka katika hali.